Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi farada ala ibadihi siyam liyutahhirahum min adh-dhunubi wal atham. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'du. Watukufu wa Islam, la mwanzo kabisa na la wajibu ni kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala ambaye katuwafikisha kuiswali sala hii ya Isha kwa jamaa. Tunamuomba Allahu subhanahu wa ta'ala ikubali swala yetu hii na ailipie malipo ya daraja 27. Watukufu wa Islam, nimesimama mbele yenu kwa kusema machache tu, tena ni taarifa, si mawaidha. Kwa maana hiyo nitawaombeni, natarajia ndani ya dakika 10 nitakuwa nimewasilisha lile nililolikusudia kwenu. Watukufu wa Islam, kwa siku za karibu insha Allah, tarajio letu kwamba tutaingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao umefaradhishwa kwetu na kwa wale waliopita kabla yetu. Malengo ni mamoja, kwamba sisi tuchume uchamungu, yani tuwe wacha Mungu. Ule mwezi wa Ramadhani ukimalizika, iwe sote tunamuogopa Mungu kwa kufanya maamrisho yote na kuacha makatazo yote, kiasi ambacho isisikike tena sauti ya kuwa hapa sijui pameibiwa hiki, hapa ameuliwa huyu, pale kapigwa yule, yule kagombana na mwingine. Yani hizi kasoro kasoro zote ambazo tutakuwa tunaenda nazo kutoka Ramadhani hii hadi nyingine, tarajio kwamba tukiifunga Ramadhani hii kasoro hizi zitoweke, kwa sababu ndo tumekuwa cha Mungu. Tuifikiapo nyingine tujisogeze mbele, zile kasoro kama ni wanadamu zitoweke, ili ifikirie siku na sisi tuweko kwenye daraja hilo kupitia darasa imakambi ya Ramadhani. Na tufahamu ya kwamba kiini cha mafanikio kwa mwezi mzima wa Ramadhani ni kuupata usiku wa Lailatul Qadri, usiku wenye kheri kubwa kuliko kheri ya miaka 83 na miezi 4, ambayo ndani yake itakosa kheri ya usiku huo wa Lailatul Qadri. Kwa kulizingatia hili la usiku huu wa Lailatul Qadri ambao ndio kiini cha mafanikio, usiku ambao hutarajiwa kwamba unakuwepo kwenye 10 la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ambapo hasa ilionekana juhudi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kukua na kuzidi ndani ya 10 la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwamba ilikuwa si juhudi ya kawaida kwa Ramadhani zote 9 alizozifunga, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye 10 la mwisho alikuwa na juhudi tatu. Kwanza, alikuwa halali nyumbani, kwa maana anajitenga kabisa na wake zake. Lakini pia juhudi ya pili, alikuwa akikesha karibuni usiku wote kwenye 10 lote la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia alikuwa akiwaamsha wake zake wakati wa usiku, waamke wafanye ibada, wamuombe Mungu, na wasije wakajivunia na kuona kwamba sababu ya pepo ipo kwa sababu wao ni wake wa Mtume. Na yeye mwenyewe akawa anaitakifu, yani anakaa msikitini tokea mwezi 20 jioni kabla ya jua kuzama, ima asubuhi kukicha mwezi 20 Alikuwa anaingia msikitini na hatoki tena mpaka kwa kwenda kukoga na kwenda kuswali swala ya Idi. Na sisi ndipo tunapotakikana hapa tupaige. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallama yeye ni mwema wa moja kwa moja, lakini juhudi yake ilikuwa ni kubwa, anaitaki kumi lote la mwezi mtukufu wa Ramadhani lile la mwisho, na hana haja ya mke tena, kwa maana hashughulikii kabisa mambo ya wake, ili ahodhi malipo makubwa. Kwa kulizingatia hili, nimewajilieni na kuwapa mwaliko rasmi wa itikafu ambayo inatarajiwa kufanyika kule Kidoti Markazi, yani ndani ya msikiti wa Ijtimai, kuanzia tarehe 20, kuanzia mwezi 20 mpaka kuandama kwa mwezi, au tutasema mpaka kuswaliwa kwa swala ya Idi. Mwaka jana tulishaurizana wachache tu pale Kidoti, tukawashauri na wengine tukawashirikisha kila tuliona hawa watafaa, na tukawa hatujui tutakuwa ni watu wangapi kwenye itikafu hiyo, na tukaitangaza huku tukiwa tunaogopa ogopa kidogo, lakini walillahi alhamdu, tahamaki, tulikusanya watu 400 karibuni na 50 walio ndani ya buku pamoja na namba zao za simu. Wengine ni wenyeji, lakini wengine walikuwa ni kutoka Mombasa, Kenya, ambapo mara hii wameazimia kuja kwa wingi mno kabisa, wanaume na wanawake. Tulikusanya pale watu 400 karibuni na 50. Na katika kukagua majina yale na Kendwa imo, nimesahau kwamba wale waliohudhuria kutoka Kendwa sio wengi, kwamba walikuwa ni wanaume au ni wanawake, lakini katika vijiji vilivyohudhuria vinaonesha rekodi na Kendwa imo. Na mtu yoyote anayefanya mazuri hasahauliki, sambamba na yule mwenye kufanya mabaya jahra nasi huwa hasahauliki. Lakini Uislamu ni dini inayohimiza upendo, hubba li akhika ma tuhibbu li nafsika, mpendelee ndugu yako Muislamu sawa na yale unayoyapendelea kwa nafsi yako. Na hicho ndicho kigezo cha imani kwamba la yu'minu ahadukum hata yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, haikamilii imani ya mmoja wenu mpaka ifikirie wakati yale anayoyapenda kwa nafsi yake ndiyo anayoyapendelea kwa wenzake. Sasa sisi tunapenda kwenye kumi la mwisho lote tukae kambi kwa ajili ya Mungu, tupate nafasi ya kusoma Qur'ani ya kutosha, kuleta adhkari, kuleta istighfari na ibada mbalimbali. Ndani yake mna maelekezo, yani mawaidha ya nusu saa tu, si yale ya kutoka jasho na takbiri, kiasi cha mtu kumpumzisha kwenye hatua hii halafu anarudi kwenye hatua ile, jambo ambalo litakufanya wewe uisome Qur'ani zaidi ya pale ambapo ungelikaa kwenu, zaidi ya pale ambapo ungeliitakifu msikiti wa kwenu. Kwa hiyo tumeona kwamba na nyinyi mna haki kama ni Waislamu ya kuwapeni taarifa hii, wala hatusemi kwamba ni mapema, kwa sababu mwezi 20 Ramadhani hauko mbali, uko karibu sana. Kwa hiyo tumekuja kuwaalikeni kwamba na nyinyi muje kujumuika na wale watakaokuja kuitakifu kwenye msikiti ule mkubwa, kwa sababu tulitaka kuifanyia juu kule, lakini tukaona bora tuifanyie chini kwenye msikiti wa Markazi, tuifanyie haki, msikiti wenye nafasi, wenye upepo mzuri, uliopo mazingira mazuri, wenye nafasi kubwa. Utakaa hapa, mwenzako atakaa kule, mkija mkijihesabu, kumbe watu zaidi ya 500, lakini kila mmoja akachukua pima tano tano. Nyinyi tu wanaume, kwa Kwa sababu ya itikafu tunaosema wanaume na wanawake walishiriki, na karibuni wanawake wangelikuwa ni wengi kuliko sisi, ima wamezidi kidogo. Watu wengi huona kwamba kuitakifu kumi zima la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani ni jambo gumu sana. Tunasema ni jambo jepesi, na kama hujawahi ujute kwa nini hujawahi. Jilazimishe mara hii, jipange mapema uje kule tushirikiane pamoja kwa itakifu, na utajuta majuto makubwa, umechelewa. Na nafasi kama hii, ndugu zanguni katika imani, hatutakiwi kuiachilia. Tunasikia tu Mtume alikuwa akiitakifu, lakini wewe ndani ya maisha yako hujawahi hata mara moja. Ondoka mazingira ya hapa, nenda mazingira mengine, kwa sababu ukikaa hapa dharura uko mtaani zitakutoa tu. Watoto wajukuu wanaweza wakaja hapa mara lile mara lile, lakini ukiweko mbali, umekaa kambi, angalia tu wewe. Kwa nini kama ni mvuvi huishi hapa tu, unakwenda kambi unakaa miezi miwili, mmoja na nusu, mitatu, au haifiki jamani? Nyie wavuvi, na mimi nilikuwa ni mvuvi, inafika eh? Je, malengo ni nini? Ile kidogo kidogo utakayoipata mbali itabakia kidogo, na ndo mkaona mmejenga tokea siku hizo. Tumefahamiana sasa, mnaendeleza tu, lakini ukikaa hapa mambo hayawi mazuri kiasi hicho. Tumefahamiana. Lakini ukiondoka kidogo, basi kwa kile kichache utakachokuja nacho utapata dirisha, utapata mlango, utapata mifuko miwili ya saruji, utaona kuondoka imekusaidia. Tunafahamiana jamani? Kwa hiyo tumekuja kualikeni itikafu, na tunamalizia kwa kusema ndugu zanguni, kukusanyika Waislamu mahali pamoja kuna kheri kubwa kabisa. Niwasomeeni hadithi moja ili tupate kuomba dua tukawahi mengine. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema hivi: la yab'athanna Allahu aqwaman yawma alqiyama, wallahi Mwenyezi Mungu atakwenda kuwafufua baadhi ya watu, fi wujuhihim nur, ndani ya nyuso zao mutakuwa mna nuru kali kabisa, ala manabiri min lu'lu'i, na watakuwa wametulizana hawana wasiwasi wowote kwenye mimbari ima kwenye minara ya lulu. Yakhabituhumu nnasu, watu wengine watakuwa wanawatamania nafasi zile, wangelikuwa ndio wao, nafasi zile ni za kwao. Na kwa riwaya nyingine, mitume itawatamania watu wale kwa uzuri wao. Halafu Mtume akasema, laisu bianbiyaa, watu hao sio mitume, wala shuhadaa, wala sio mashahidi, kwamba labda wamekufa kwenye sababu za ushahidi ikiwemo vitani. Mwarabu mmoja alikuweko nyuma ya msikiti akapiga magoti. Kwa riwaya moja akainua na mkono aonekane, Mtume akamruhusi. Yule mwarabu wa shamba akasema, halihim lana naarifuhum, au kwa riwaya nyingine anithum lana naarifuhum, au kwa riwaya nyingine jallihim lana naarifuhum. Hebu Mtume wadhihirishe, tusifie sifie, tuwajue watu gani hawa. Hata mitume itawatamania kwa uzuri wao na walivyotulizana, namna wanavyong'ara nyuso zao. Mtume akasema kwamba humul mutahabuna fillahi, hao ni watu ambao duniani walikuwa wakipendana kwa ajili ya Mungu. La ilaha illa Allah ndiyo iliyowaunganisha wakawa ni ndugu. Wanatoka wapi? Min qabaila shatta, wanatoka makabila mbalimbali, wa biladin shatta, na miji tofauti. Yule katoka kule, yule kule, yule kule, mpaka wamekusanyika, wamekuwa kundi. Yajtamiuna ila dhikri llahi yadhkurunahu, hawana kubwa wanalolifanya, wanakusanyika kwa ajili ya utaji wa Mungu, wanamtaja. Kwa nini usidiriki nafasi hii ambapo wenzetu juzi tuliachana Pemba, weshajiandaa, wanasema utakuja kwa wingi kweli kweli kuliko mara zote. Wanatoka Kenya, Kwa pesa za hapa zaidi ya 250,000. Wanakuja kwa ajili ya hili tu ndani ya mwezi wa Ramadhani, wao ni muhajirina. Itakuwa ni hatari. Wewe mtu wa karibu usiwahi, kwa sababu kumi la mwisho linapofika watu wengi fikira zao ziko kwenye kula tu na kuvaa vitu ambavyo siku zote anakula wala hajawahi kutoa miski, kwamba ndo labda kahangaika tena kikitoka kwenye tumbo kwa njia ya choo tena ndo miski. Tukiendekeza ndugu zanguni katika imani, mahesabu ya kula tu kwa kina mama, kujipamba tu. Tumefahamiana kwamba mwezi 20 akili yake haiko tena kwenye ibada, huyo akili yake iko kwenye kula, sijui mwanangu hajapata pea mbili za viatu, sijui nini sijui nini. Tukiwa na mawazo haya tu tutafeli, na hili ndilo linalotufelisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wake 9, lakini alikuwa akiitakifu nao ila kwa dharura ya haidhi. Kuna mmoja alikuwa ana nini? Ana istihadha, anajihifadhi mpaka anawekewa chombo, lakini anaitakifu, kwa sababu istihadha tofauti na haidhi. Walikuwa maswahaba wanaitakifu pamoja na Mtume, wanaume mbele, wanawake nyuma. Sisi tunatafuta nini dunia hii? Umri unakwisha, hujawahi hata mara moja kuitakifu, yani kukaa kambi kwa ajili ya kumwabudu Mola wako, kwa sababu itikafu maana yake ni kukaa msikitini kwa ajili ya kumwabudu Mola wako. Tunafahamiana ndugu zanguni? Kwa hiyo fursa hii tusiipoteze. Na wewe njo, wewe kama wewe, hakuna kadi. Ikiwa tutapata uji ndio utakaotosheleza, tutapika uji na inshallah tutaishi siku zote 10. Na kama ni riski, Mungu keshaziweka riski za watakaokuja watakula nini, kwa sababu tukikuambia lete pesa ya kadi haitopungua 80,000. Au mnasema siku 10 ule futari nzuri na daku huiwezi. Njo wewe kama wewe, bali jua tu mwezi mtukufu Ramadhani sadaka yake ndiyo bora kabisa. Chukua sadaka, panaweza pakaja pakahitajika, au wewe mwenyewe ukaona hata maji ya kunywa amepungua, pengine ukanivuta ukanambia hata kaongeze maji, au wewe mwenyewe unaweza ukaja ukaona tende haipo, ukasema hata niwafutarishe wafungaji. Lakini kule hatutarajii kupewa bahasha mtu yoyote, wala kuletwa sanduku kwamba bahasha zenu hifadhini humu. Ile itikafu si ijtimai. Njoo wewe kama wewe na nguo zako utakazohisi hizi zikichafuka utafuafua, na kila unachohisi kinahitajika kwa kukaa msikitini. Mshawishi na mama watoto, vijana kuanzia miaka 7 tunawahitaji. Akishakuwa hakojoi msikitini tu, itikafu yake ni sahihi. Si lazima ndo tujiwazee kwamba kwa kuwa ndo tunatarajia tutakufa ka siku za karibu. Kufa kuna kadari maalumu iliyowekwa. Tunafahamiana jamani? Tumekuja kualika itikafu. Usije ukasema mimi sina cha kwenda kutafutia kadi. Tumefahamiana? Njo wewe kama wewe, ukihisi pana haja ya kutasadaki na wewe ushiriki kuwafutarisha wafungaji, kuwashibisha wafungaji, kuwashibisha kwa daku wafungaji, milango iko wazi, utatafuta utaratibu, utasaidia. Tumefahamiana eh? Lakini hatutarajii kwamba ndo labda tutatoa bahasha kama ijtimaa. Inaweza ikakufika, itakuwa wewe umepata bahati nzuri kuliko wote. Kwa maana hiyo hapa hatupigi mchango wowote. Ukiona pana haja, una akili yako, kwa sababu unachokitoa ndicho cha kwako, unachokiacha unapiga kazi tu, hicho watarithi wengine, watagombana wengine, wewe uende na kile ulichokitoa. Kama kitatosheleza utaona mwenyewe, hakitoshelezi utaona mwenyewe. Jamani, mmenifahamu? Mwezi 20 insha Allah, asubuhi unakuja mapema pale, na itikafu yote insha Allah tutairusha kwenye channel yetu. Tumefahamiana eh?
Kwenye channel yetu inaitwa Sheikh Said bin Nyange Online TV. Fungua YouTube tu, andika Sheikh Said bin Nyange Online TV, utatuona. Kuna videos chini ya 1300. Kwa hiyo na itikafu yote insha Allah tutakuwa tunairusha kitendo hadi kitendo, na ni itikafu ambayo wewe hujawahi kuiona wala kuisikia. Tumefahamiana jamani? Kwa hiyo hii taarifa tuambizane. Kwa muda wa karibu nilikuweko Tazari kule, nimeomba dakika 10. Alillahi alhamdu, ukifungua utaona watu wa Tazari au utakawaona ndio hao hao, usiangalie ukubwa wa Tazari. Mimi ndo niliowakutia, walikuwa wako kwenye shughuli za kukaribisha mwezi, ndo niliowakutia. Tumefahamiana, ingawa wanalingana na wingi wenu, msiba mkubwa, lakini hayo tutakuja kuyasema muda mwingine. Tumefahamiana eh? Na nyinyi mna kawaida ile ya kukaribisha mwezi. Huko nyuma mara nyingine ilikuwa nikija, sasa ndo mshajitoza vichwa, na ndiyo malengo, mujitegemee wenyewe. Kwa hiyo na huko muje muhitaje. Mnanifahamu jamani? Muje muhitaje. Yule mtu mmoja tu ukimshawishi Mungu akakujalia akaongoka akaja kule akasoma Qur'ani, basi na wewe uko naye, na huku hufaidiki. Sisi hatujaisoma Qur'ani bro. Hapo ulipo hapo, sijui una miaka mingapi utaijua mwenyewe, lakini hitima 30 hujazipata. Wakati Imam Shafi'i rahimahullah ndani ya mwezi wa Ramadhani anahitimisha hitima 60. Kaangalia kitabu chochote, hitima 60 mwezi wa Ramadhani. Sisi mtu ukipita hiyo Ramadhani kaegemea hivi, katoa tumbo nje, anaangalia nini? TV. Simu hizi zimetumaliza. Neema za Mungu tunazitumia kupitia macho, pesa, masikio, tunaangalia uchafu tu uliokuwemo. Tumefahamia. Na ukikutia mahali pa dini, Sheikh Uthman Maalim, unapiga fya, hakufai. Lakini utakapokutia mtu anajipinda kachukua zoezi mwanamke, hapo panakufaa. Hujaisha hapo, ukimkutia Azuchu sijui nani, hapa panakufaa. Lakini mu mwingine mote unaondosha tu. Ah, msomaji Qur'ani inshamzoea. Ah, ushe Said Nyange hana jipya. Lakini ukikutia mambo yanayokuvuta ya kishetani, achana na haya. Mwezi wa Ramadhani kama hakuna dharura usiingize MB, simu yako iache huku huku, njo na simu ndogo tu kule, isikushawishi. Tumefahamiana? Ndo hiyo hiyo unaotumia kimawasiliano ichukue, lakini usitie MB za kukushawishi. Tumefahamiana eh? Kusudio kuifanya Ramadhani hii iwe ni bora kuliko Ramadhani zako zote ulizozifunga, na kulifanya lile kumi la mwisho kuwa ni kumi bora kuliko makumi yote uliyoyafunga katika Ramadhani. Na tarajio letu hutoikosa Lailatul Qadri, kwa sababu ndo upo wewe, ni mgeni wa Mungu, kwa nini akunyime? Jamani. Kwa hiyo tujitahidi, wenzetu mbalimbali wanajiandaa kuja pale, na hii itikafu ni ya Zanzibar nzima, na kila atakayetaka kuja iko huru. Tumefahamiana eh? Sisi kama ni wenyeji wasimamizi, tutajitahidi biidhnillah kuhakikisha watu wanapata futari na wanapata daku tena kwa wakati, na inshallah Mungu atatufanyia wepesi. Jamani, kuna mtu ana swala? Tumeisha. Kuna mtu ana swala juu ya hili? Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mathalani imekatazwa kwamba mwanamke akiwa katika siku zake kukaa itikafu msikitini. Je, mathalani mtu ana mkewe kijana akaamua kwamba aje naye kule akae itikafu, je, inawezekana?
Yani akaja na mke wake,
Yule mke yuko ndani ya tarehe zake.
inakubalika, yeye atamenya muhogo na vitu vingine na wanawake wengine pale, atapata kheri. Akihisi kesha kuwa sawa, ataitaharisha, atakaa msikitini. Tumefahamia na hakuna tatizo juu ya hilo. Almuhimu mwanamke apate ruhusa ya mumewe, kama mjane hajaolewa apate ruhusa ya wali wake, hajapata na Ajitahidi huko huko nyumbani, kwenda ikawa nako atapata kheri, lakini itikafu inakuwekwa msikitini. Amepingwa Imamu Ahmad bin Hanbal kwa moja ya kauli zake, mwanamke anaweza kuitakifu nyumbani, lakini hiyo kauli ilikuwa labda ya jitihadi, imepingwa kidalili za wazi kabisa. Kuna mwingine mwenye swali jamani? Haya basi, kama mmenifahamu, Mungu atufanyie wepesi. Wavuvi nyie, na nyie mna nafasi, na nimewakumbuka kwamba tunapofanya ijtimai na nyinyi huwa mnajitahidi. Jitahidini, Mungu atawafanyieni wepesi, au samaki watazuka muwavue. Tumefahamiana eh? Haya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma ballighna shahra Ramadan wa wafiqna siyama wal qiyam. Allahumma ballighna shahra Ramadan wa wafiqna siyama wal qiyam. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.